Genge la wahuni huko Likoni katika kaunti ya Mombasa sasa limebuni mbinu mpya ya kupora mali. Genge hilo, mtazamaji, la vijana ambao bado wamejihami kwa silaha linasemekana kuacha mashambulizi dhidi ya wenyeji na badala yake kuzua mtindo wa kuyashambulia maduka, kuiba bidhaa, pesa na mali nyinginezo. Hali hiyo imezua hofu baada ya maduka manne kushambuliwa na kuibwa kwa muda wa wiki moja iliyopita, anavyoarifu mwanahabari Kevin Mutai.
Video hii iliyonaswa na kamera za CCTV inaonyesha kundi hili la vijana likiingia mtaani Celtel huko Likoni mwendo wa saa 7 usiku. Lengo lao ni kulipora duka hili, kisha wakavunja lango la kuingia kwenye nyumba za kupanga na kufungia wapangaji milango kutoka nje kabla ya kuvunja mlango wa kuingia dukani. Kila mmoja alipora alichoweza kubeba, kwani kuna hata waliokuwa wamekuja na mabegi walikurundika mali za wizi.
Ukiweka pamoja ni kama 100K juu walichukua pesa mingi. Hizo vitu walichukua, zingine walichukua hata mapipa walikuwa wanaweka ndani hizo zenye hizi beba moja moja walikuwa wanaweka kwa pipa, walichukua yani vitu mingi. Alafu walikuwa na visu, walikuwa wamejiami vizuri.
Waliondoka baada ya takriban dakika 20 na kuelekea katika duka jirani walikoiba tena mali ya thamani isiyojulikana. Wenyeji wanasema kwa muda wa wiki moja iliyopita maduka manne yameporwa katika mitaa ya Kwandoro, Celtel, Sharks na Punguvila.
Mali walienda next, walienda wakazau vitu zingine hapo kwa hiyo mlango huyo mali walivunja next. Ya nilipata hizo kama mafuta ya zilisaulika huko.
Vitu walichukua vingi sana. Na sasa customer wakija hakuna kitu, wakija hakuna. Tunauza hakuna.
Ni mtindo ambao unadaiwa kukumbatiwa na magenge eneo hilo, wakipunguza kuandama wenyeji na sasa kulenga biashara kama vile baa, maduka au mahoteli na hata waendeshaji bodaboda.
Wanakuja hapa wanatuambia tuwapee jara 20 20 daily, ikaenda mpaka sasa tukakuwa tunaumia sasa, ile 20 hatujui inaenda wapi.
Na serikali si kama hawajui, atakata mtu leo atashikwa, akifika jioni kijana yuko mtaani.
Ni visa hivi vimewalazimu maafisa wa usalama kuingia mitaani kufanya hamasa katika juhudi za kutatua kero hili.
Sisi tuna wasiwasi, kuna tatizo gani? Tatizo ni watoto wenyewe, tatizo ni wazazi, tatizo ni vitengo vya serikali. Kama mnavyoelewa, swala la usalama lazima kuwe na local solutions.
Kushika na kupeleka police station kufungwa, pengine haitamsaidia hiyo mtoto kwa sababu wengine ni wadogo sana, juvenile gangs. So Ministry for Interior imesema ya kwamba tufanye tuwaongeleshe.
Asasi za usalama zimewahakikishia wakazi eneo hili usalama wao, kuikimarisha doria ili kukabiliana na wahalifu eneo hili. Kevin Mutai, NTV, eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa.